Aaminiye Mungu anatafakari, hata niishi maisha kombokombo haya, dhambi hii nishinde kila saa.
And one who believes in God will meditate. For I to live in this crooked type of life, this sin to overcome me every day.
Duniani nilikuwa mlevi, haya nimeokoka humu namo ni mlevi hivyo.
On earth I was a drunkard. Now I'm saved again and still drunkard.
Duniani nilikuwa mtu wa chuki, haya hata mkukana unaishi mtu wa chuki.
I was one of hatred in the world. Now, even in salvation, one of hatred.
Usipotafakari na kusema tu jamani, nisameheni, ni mimi ile nilifanya ile, utaishi mubichi.
If you don't meditate and say, dear, forgive me, I've done this and this, you live raw.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu huyu akaokoka, akapona, amekuwa ndugu mzuri, maana ameifahamu kweli.
This brother was saved. He was healed. He has become a good brother because he has known the truth.
Haleluya. Na Yesu anasema ukifahamu kweli utawekwa huru.
Hallelujah. And Jesus says, once you know the truth, you shall be delivered.
Na siri hiyo alifunuliwa baba missionary.
And this secret was revealed to our father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu, hata uwe muongo, ulidanganya nani?
Our brother, for you to be a liar this way, whom did you lie to?
Asiyestahili kudanganywa.
Who doesn't deserve to be lied to?
Ndio huu uongo unakushinda kila mahali.
That's why the lies are pursuing every day.
Hata ukasema mimi nataka kushinda leo bila kusema uongo, unajikuta umesema uongo.
Even if you want to say, I don't want to lie today, you'll end up lying.
Paulo anasema katika Warumi 7:15 kuendelea, ikiwa lile nitakalo kulifanya jema silitendi, lile baya nisilolipenda ndilo nilifanyalo.
Paul says in Romans 7:15 downwards, if the good I want to do is not what I execute, the evil I don't like is what I execute.
Paulo anasema si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu, maana ndani yangu mimi hamkai neno jema.
Paul says it's not me, it is the sin dwelling in me, because in me nothing good stays.
Kutaka nataka kufanya mema, lakini kutenda siwezi.
I truly will to do good, but I cannot commit it.
Maana yake Paulo alihubiri dhambi ya laana kwa njia ya mafundisho.
The meaning is, Paul preached the sin of a curse in a way of parables.
Kutaka nataka mimi kutii mume, lakini mara najikuta nimechafuka.
I truly want to be submissive, but at times I'm defiled.
Si mimi, maana nilichafukia mama au nilidharau mama, alikuwa mtu wa kuchafuka, kuchafukia baba kila saa.
It's not me, because I was defiled to my mother. Maybe I despised my mother. She was violent, being violent to my father.
Mimi nikasema mimi nipate mume kama yule, nipate mume kama baba yule mwenye kujua kulea, kila atakacho mama anapewa.
I said, should I get a husband like this one here? I get a husband like my father here, who doesn't know how to keep it. What my mother wants, she's provided.
Tena mimi ni mdharau, ngoje mimi.
Then I despise him. No.
We umetukana mama.
Okay? You've insulted your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja taka ujione mara umepasi.
At times you'll be violent every time.
Hata watu washangae na dada yule, mume yule mwenye anamlea, anabadilisha marinda, lakini mbona ni vita kila saa?
People to be surprised. This sister here. The husband is very good. She's changing the dresses. But why war every day?
Ulidharau mama, hukujua anateta kwa nini.
You despise your mother. You never knew why she was violent.
Yale alikuwa anamfanya mama, hata ijapokuwa analelewa vizuri, anatunzwa, anapewa kila kitu, lakini ni muvita saa yote.
What was making your mother, though she's provided, she's kept well, she's provided with everything, but she's full of war every time.
Wajua sababu ni nini?
Do you know the cause?
Wewe ulijua hiyo sababu?
Did you know the root cause?
Ungemuombea ukasema, "Ee Mungu, okoa mamangu, babangu, uwapatanishe waishi kwa amani."
You would have prayed for her and said, God, save my mother and my father, at least make them agree and reconcile.
Lakini wewe unadharau, utakuja tamani siku moja hata watu washangae.
But you despise. You'll desire one day, people will be surprised with you.
Haleluya. Maana Bwana Yesu alisema ukiifahamu kweli utawekwa huru.
Hallelujah. Because the Lord Jesus said, once you discern the truth, you shall be delivered.
Ndio siri aliyofunuliwa baba yetu.
That's why the secret was given to our father.
Leo mwasemaji tusiseme Mungu wa baba missionary?
Today you stop us from saying God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufunuo huu si mlikuwa kwa dini mbalimbali na hamukuupata, tuliupata hapa, na ndio leo umetuweka sisi na baraka hizi tulizonazo.
This revelation you had in different denominations and you never obtained. We obtained here. And that's why today we have the blessings we have.
Leo mwasema tuache hili.
Today you said we forsake this.
Huyu Mungu wetu hachakai, habadiliki, ni wa milele.